Askofu Joseph Mlola, askofu wetu wa jimbo la Kigoma, Mwashamu Askofu Mkuu Protasi Rugambwa, askofu mstaafu wa jimbo letu la Kigoma, wapendwa mapadre, masista pamoja na waamini wenzangu, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa niaba ya hospitali ya kanda ya Bugando ambapo marehemu padri wetu mpendwa Vedastus Nyamilundwa alilazwa kwa muda wa siku 44 hadi ya tarehe hiyo ya 4 mwezi wa 8 ambapo Mungu alipenda kumwita. Hospitali na uongozi mzima unatoa pole nyingi sana kwa Mhashamu Baba Askofu wetu na jimbo zima kwa kumpoteza mchungaji. Tumepungua sasa katika wale ambao tulitumwa kuchunga kondoo ndani ya jimbo letu. Baba Vedastus alifika kwetu siku 44 kabla ya mauti kumkuta. Tatizo lake limetajwa katika wasifu wake. Mguu ndio ulileta shida. Kidonda alichokipata baada ya ajali ya gari ikibonda mguu wake katika daladala, na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha matatizo yake. Alitibiwa hapa Kabanga kwa kufanya operation. Hali haikuwa nzuri, kidonda kilionekana kama si haja, lakini akaja kwetu tukampokea na aliendelea hivyo na matibabu. Kidonda kilikuwa ni kikubwa, kilizidi kuchimbika mpaka mfupa ukaonekana. Maumivu yake hayaelezeki. Sisi tulikuwa naye siku zote mpaka dakika ya mwisho. Ni wazi aliumia sana, aliteseka sana, na mara zote tulikuwa tukimfariji na kumwambia anakamilisha yale mateso ya Kristo yaliyopungua pale msalabani. Alilipokea hilo na alilitia shime. Kuna wakati alikuwa akiona kana kwamba anatutendea vibaya, yaani anatusumbua. Alituomba msamaha na wale tulikuwa tunamuuguza, naomba mnisamehe, ninawatesa wadogo zangu, lakini muendelee kutenda mema. Na hii ilitukumbusha kauli mbiu yake wakati wa upadrisho mwaka 88, akiandika katika suvenia yake. Aliandika kwa Kiha, venachu imulambigwe ukukola ivyiza. Na haya ndiyo aliyotufundisha Baba Vedastus wakati wa uhai wake, wakati wa ugonjwa wake. Akatuambia, mnivumilie wadogo zangu. Mateso yake yalikuwa ni makubwa. Wakati Lubejo yuko pale, mara zote hakumuita jina lake, alimuita kwa cheo chake, ishara ya unyenyekevu na kutambua madaraka ya wale waliokabidhiwa, licha kwamba Lubejo alikuwa mdogo sana kwa umri. Alimuita mwenyekiti, naomba unifanyie hiki. Maumivu yalipozidi sana, hakumtaja kwa jina hilo, alimuita Wachu, nitendee hili. Maumivu makali makali sana. Wiki moja kabla ya kifo chake alikuwekewa mashine moja ambayo ilimfanya asitoke kitandani kamwe. Kila kitu kilikuwa ni papo kwa papo. Aliumia na aliteseka, tulimuona na aliumia sana, lakini alikuwa anaendelea vizuri. Baada ya operation ile inayoitwa surfacing alipata nafuu kubwa, na Ijumaa ya wiki iliyopita alikuwa ameruhusiwa kutoka hospitali. Lakini bahati mbaya ama nzuri, Ijumaa mimi nilisafiri nikamwaga. Kesho yake alikuwa anaondoka hospitalini pale aende kwenye nyumba yetu ya Padri Butoke iliyoko Usagara ili akapumzike. Jumamosi hali ilibadilika, temperature ilipanda sana na mambo mengine yakaanza tena, ikabidi abaki tena hospitali. Jumatatu yeye aliomba chakula kizuri alichokitaka, aliniagiza nimletee samaki choma na ndizi choma. Nilimtuma dereva akaenda akanunua, akamletea kutoka hoteli moja, na hicho chakula alikila sana, akakimaliza chote. Inaonekana ndicho kilikuwa chakula chake cha mwisho. Baada pale hakula tena mpaka alishwe, na alikuwa alishwe na mwingine, lazima nimlishe. Kwa Hivi hakula tena mwenyewe kwa hiari, isipokuwa tu mpaka kwa kulishwa. Vipimo vyote havikuonesha ugonjwa wa aina yoyote, vyote. Lakini Jumamosi hiyo alianza kupata shida ya kupumua. Akawekewa oxygen tukifikiri ni COVID-19, lakini haikuwepo COVID. Baada ya vipimo na vipimo vingine vyote, echo, ECG na kadhalika na kadhalika, vya damu, vyote havikuwa na chochote. Jumanne ndio tulipopata majibu mengine ya vipimo cha kansa, hiyo aliyotajwa katika wasifu wake. Kansa aliyoipata ambayo inaenea kwa haraka kama mlivyosikia mwanzoni mwa ibada. Kwa hivyo akawa amepata ugonjwa huo wa kansa, na ulishambulia ubongo, ulishambulia mafigo, ukashambulia mapafu, na moyo wake ulikuwa umevimba sana. Mapafu yalijaa maji na ubongo ulikufa. Alhamisi alibadilika sana, lakini tangu Jumatano alikuwa bado anazungumza, na tuliongea naye, tulimtia moyo, tulimpa huduma zote. Na Jumamosi, Alhamisi alipata huduma zote za kiroho ikiwemo rehema kamili na mpako wa wagonjwa. Saa 4:05 Baba akamchukua mja wake mbinguni. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Alichokieleza mwenyekiti wetu, kitabu kile ambacho alikisoma alikiagiza kupitia kwa Sister Saba Teofilo, alikinunua mwenyewe 15,000 wakati wa ugonjwa wake, kinaitwa Believe in the Eternal Life, ninaamini katika maisha ya umilele. Hicho ndio kilikuwa kitabu alichokuwa anasoma, imani yake kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Alikisoma kitabu hicho mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa anaamini juu ya maisha ya umilele, na haya ndiyo alikuwa anayatafuta na ambayo mwisho mwishoni Mungu amemjalia. Siku ile alipoomba chakula hicho, alimwambia dereva wangu kwamba wewe ndiwe utakayenipeleka Kigoma, nikipona utanipeleka wewe, nikifariki utanipeleka wewe. Huyo aliyeleta jeneza lake ndio huyo aliyemtaka yeye amlete hapa, anaitwa Judika Munisi. Tunamshukuru pia kwa yale yote ambayo alikuwa akimfanyia padri, na mara nyingi nilikuwa nikimsumbuwa mimi kwa sababu ya shughuli nyingi. Chochote alichokitaka akiwa mgonjwa, yeye alienda kumchukulia. Namshukuru Baba Askofu kwa kuwa karibu sana na padre kwa kujulia hali yake na hata bili zake pia, japokuwa nyingine hazijalipwa, lakini tukajua siku moja tutakuja kukamilisha. Siku 44 hospitali ndani ya kitanda si haba, ni nyingi sana. Lakini achana na siku hizo 44, alikuwa na wiki 5 hapa hospitalini. Kwa hiyo ukijumlisha, padre ameteseka sana. Raha milele umpe.